Mheshimiwa Sharif Ali Sharif, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji Zanzibar. Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri mliopo toka Serikali ya Muungano Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini kwa faida ya wananchi waliopo nataka niwatambulishe wale niliotoka nao kwenye Serikali ya Muungano, na nianze na Mheshimiwa Dorothy Gwajima, Waziri wa Wanawake, Makundi Maalumu. Ana mambo mengi, geuka wakuone. Lakini pia niko na Mheshimiwa Anthony Mavunde, huyu ndio waziri wetu wa madini Tanzania. Niko na Waziri Juma Aweso, huyu ndo anahakikisha Tanzania yote inapata maji safi na salama. Niko na Waziri William Lukuvi ambaye yuko ofisi ya Waziri Mkuu. Lakini pamoja nao niko na Naibu Waziri Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Wanu Hafidh. Geuka wakuone, hawajakuona. Anafanana na nani? Haya, asanteni sana. Lakini nitambue uwepo pia wa waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Tambue uwepo wa Mheshimiwa Hamida Musa Khamis, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, vile vile mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu kaka yetu Mohamed Haji, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo pamoja nasi, viongozi wa vyama vya siasa ambao mko nasi hapa, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo nasi hapa, ndugu Saleh Saad Mohamed, mkurugenzi mtendaji wa ZIPA. Lakini nitambue uwepo wa mwekezaji wetu Mr. Hamed Al-Shaiti ambaye pia ni mwenyekiti wa Jaz Aurora Company ambayo imefanya uwekezaji hapa, uongozi na wafanyakazi wa kampuni hii ambayo imeweka uwekezaji mkubwa hapa, ndugu zetu waheshimiwa viongozi wa dini mliopo nasi hapa, ndugu wanahabari, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Jamaa zangu jaje, oda, tuwa sawa, tuwa salama. Haya, kazi na utu. Asanteni sana ndugu zangu, nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai, afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo katika tukio hili muhimu la uzinduzi wa hoteli ya Jaz Elite Aurora. Vile vile nitoe shukrani zangu za dhati kwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji Zanzibar, ndugu yangu Sharif Sharif, pamoja na mwekezaji wa hoteli hii kwa kunialika na kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika tukio hili la uzinduzi. Vile vile shukrani za dhati kwa waandaaji wa shughuli hii. Wameandaa vizuri utenzi mwanana uliosomwa na kijana wetu Yusra, lakini taarab leo mchana tumefurahia taarabu mchana leo. Lakini vile vile vikundi vya hamasa mmehamasisha hasa. Kwa hiyo nawashukuru sana. Ndugu wananchi, tunapoadhimisha miaka 62 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, tunashuhudia kwa vitendo namna sera yetu ya uwekezaji inavyoleta mapinduzi ya kiuchumi na kijamii. Kupitia uwekezaji unaofanyika nchini, tumeona ongezeko la pato la taifa na kuweza kuongeza fursa za ajira na kuimarisha hali ya maisha kwa wananchi. Siyo siri, leo wakati nakuja huku nimepitishwa njia ile unatoka Jozani Ukongoroni unakatishwa katishwa mpaka unatokea Bwejuu unakuja huku.
Nimeona maisha yalivyobadilika. Nimeona nyumba za watu, biashara zilivyoshamiri. Unaona kwa hakika utalii ukanda wa kusini umefungua fursa nyingi sana. Hongereni sana. Vile vile tukiangalia mchango wa ukuaji wa uchumi unaoletwa na sekta za uzalishaji na huduma, sekta ya utalii imekuwa nguzo muhimu inayoendelea kuimarika kwa kasi kubwa, na katika kipindi cha miaka michache iliyopita, tuseme kuanzia 22 mpaka hapa 25, na imeajiri zaidi ya Watanzania milioni 2.500, zaidi ya hapo. Kufikia mwaka juzi 2024, idadi ya watalii wa nje na ndani ilifika milioni 5,360,247 ikilinganishwa na milioni 1,409,800 kwa mwaka 2020. Hapa tulikuwa ndo tunatoka kwenye COVID, hatujakaa sawa, bado nchi hazijafunguka, lakini baada ya kufunguka na jitihada tulizofanya, utalii umekuwa kwa kasi sana. Hali kadhalika, mawakala wa biashara za utalii wameongezeka kutoka 2885 mwaka 2020 hadi 3735 mwaka jana 2025. Na waongoza watalii kutoka 5076 mwaka 2020 hadi 7862 mwaka jana 2025. Sambamba na hayo, mapato yatokanayo na utalii yakiongezeka hadi kufikia dola za Kimarekani bilioni 4.2 katika kipindi hiki toka 2022 hadi mwaka jana 2025. Kwa upande wa Zanzibar peke yake sasa, idadi ya watalii wanaokuja imeongezeka toka takriban watalii 743,606 mwaka 2024 na mwaka jana 24-25 tulikuwa na watalii 816,000. Na matarajio yetu na mambo haya yanayofunguliwa, idadi ya watalii itazidi kuongezeka kuja kwetu Zanzibar. Lakini idadi ya mahoteli mpaka mwaka jana tulikuwa na mahoteli, tuna mahoteli 400 ambayo yameshafunguliwa, yako kwenye operation, yanafanya kazi. Sasa tukija tukiongeza na hayo ambayo yametangazwa hapa, idadi ya mahoteli itakuwa inaongezeka. Mchango wa sekta ya utalii kwenye pato la serikali kwa Zanzibar ni zaidi ya asilimia 30. Kwa hiyo ni mchango mkubwa sana. Katika muktadha huo, niwapongeze kampuni ya Reliance Resort and Tourism Limited kwa uwekezaji huu mkubwa wenye thamani ya takriban dola za Marekani milioni 35. Is that correct, Ahmed? $35 million. No. One five. Haya, umeme unatumbua hapa. Haya, nafanya marekebisho ya 135 milioni 135 ndio thamani ya mradi huu. Huu ni uwekezaji mkubwa sana ndugu zangu, haujapata kutokea Zanzibar. Tuwapigie makofi.